Hutuba yetu ya kwanza tuliangalia fadhila au yale yanayotakiwa kutendwa katika huu mwezi wa Shaaban. Tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya matendo gani, lakini maal asafu shadid, masikitiko aliyopo sisi tunafanya kinyume chake. Baada ya kufanya matendo mema, basi ndiyo tunafanya maasi katika huu mwezi huu wa Shaaban. Eti tunasema tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani jamani, tunaukaribisha kwa maasi. Kufanya hivyo tunakwenda kinyume na mafundisho ya Allah. Sasa hutuba ya pili tutaangalia al-a'dharu mubihatu lilfitri, ni udhuru au dharura ambazo mtu anaruhusiwa kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa staha. Tutaangalia ni udhuru au yale ambayo mtu anaruhusiwa kufungulia katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa dharura ambazo mwanadamu amepewa fursa ya kuweza kula au kufungulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, almaradh, ugonjwa au kuumwa. Fa idha khafa saim ziyadata mardhihi au taakhura shifaihi au husula mashaqa, kwamba mwanadamu atakapoogopa kwamba yeye alikuwa anaumwa, atakapofunga aidha yatazidi maradhi yake, au atachelewa kupona ugonjwa aliokuwa nao, au atafunga lakini hali ya kuwa nafsi imeridhikika kwa tabu na mashaka. Dini ya Kiislamu si mzito kiasi hicho. Tumeruhusiwa kufunga katika kufungulia katika hali kama hiyo, lakini kwa dharura ambazo zilizotajwa. Kwa hiyo mtu huyu hukumu yake anatakiwa aftara, ale katika mwezi mchana wa Ramadhani, lakini wa alaihi alqada'u faqatu, atakapopona anatakiwa azilipe zile siku ambazo alizofungulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile udhuru wa pili ambaye mwanadamu anaruhusiwa kufungulia katika mwezi wa Ramadhani, as-safar tawil, safari iliyokuwa ndefu. Wanazuoni wamesema safari ambayo wanaruhusiwa kupunguza swala. Kwa hiyo ukisafiri katika hali kama hiyo, msafiri atakapoogopa katika nafsi yake, mimi nitakuwa najitaabisha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa ruhusa ya kufungulia pale aliposema, in kuntum ala safari, mkiwa katika safari, fa'idatu min ayamin ukhar, basi fungulieni muje mulipie siku zile katika masiku yafuatayo. Kwa hiyo ikiwa unasafiri safari ambayo ndefu na unahofia utapata mashaka na tabu katika safari yako, kama tunavyojua safari kwa kweli ni mzito. Kwa hiyo Uislamu umetupa kibali cha kufungulia kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini badala yake unatakiwa baadaye uje ulipe zile siku ambazo ulizozifungulia. Ama ikiwa katika yaliyotajwa kuogopa lolote, basi unaambiwa endelea na funga, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa antasumu khairul lakum, kwamba kufunga ndiyo bora. Ama udhuru wa tatu ambaye mwanadamu anaruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani, kibaru sini, yani ukongwe au utu uzima. Mtu atakapofikia umri ambao ni wa utu uzima hawezi kufunga, hawezi kufunga umri ambao mtu ni kikongwe, basi mtu huyu hukumu yake yeye swala la funga kwake yeye limedondoka. Anaruhusiwa kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, lakini mtu huyu anatakiwa kila siku moja atoe kibaba kimoja cha chakula kumpa maskini, atoe fidia ya chakula kila siku moja ile atatoa chakula kumpa maskini. Hukumu hii vile vile kwa yule mgonjwa ambaye la yurja shifauhu, hatarajiwi kwamba yeye atapona. Kuna ugonjwa ambao automatically huu unaona ugonjwa huu tunasubiri kadari ya Mungu tu apitishe kadari yake, hatuna matarajio kwamba huyu atapona. Kwa hiyo mgonjwa huyu vile vile badala yake hana dhima ya kufunga, isipokuwa anatakiwa yeye afanyeje? Afungulie ali mwezi wa Ramadhani, kama kwa njia ya mipira au kwa njia nini au kwa njia yoyote anayojua, lakini anatakiwa vile vile huyu atolewe kibaba cha chakula katika kila siku moja. Lakini akifa pale pale tayari ile ibada ya funga ya kutoa chakula itakuwa imekatika kwake yeye. Miongoni mwa watu wengine vile vile ni udhuru mwingine unasababisha mtu anaruhusiwa kufungulia, alhaidhu wanifasa, wenye hedhi, kina mama watakapopata hedhi au nifasi, hawa wanaruhusiwa kufungulia katika mwezi wa Ramadhani, Lakini baadaye wanatakiwa waje wazilipe zile siku ambazo walizofungulia. Kama siku 7 watalipa 7, kama 3, kama 4, kama 5, kama 15. Baadaye wanatakiwa hukumu yao waje walipe zile siku ambazo walizofungulia. Vile vile udhuru mwingine mtu anaruhusiwa kufungulia, alhamilu walmurdhiu, mjamzito, mwenye ujauzito. Sio mjamzito kwa maana aliyokuwa mbele ana kilo nyingi, mjamzito kwa maana mwenye mimba na mnyonyeshaji. Hawa ikiwa wanahofia labda watapata madhara katika nafsi zao, kwa hiyo wameruhusiwa kufungulia katika mwezi wa Ramadhani, lakini baadaye wanatakiwa waje walipe zile siku ambazo walizofungulia. Sasa ikiwa kinyume chake, wao wamefungulia kwa ajili ya kuhofia watoto wao, yani mimi nikifunga mtoto wangu atapata madhara. Kwa hiyo hukumu yake mtu huyu anatakiwa alipe zile siku ambazo alizofungulia pamoja na kutoa fidia. Atalipa zile siku ambazo alizofungulia, kisha atatoa na nini? Fidia. Na mambo haya yote yanatakiwa yafanywe kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani mwingine. Ina maana atakapoingia mwezi wa Ramadhani mwingine atalipa na fidia itazidi. Watukufu wa Kiislamu, vile vile ipi hukumu ya yule mtu ambaye atakayejimai au aliyefanya tendo la ndoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana? Hukumu yake, man aftara bijimai yajibu alayhi alqada wal kafara, yule aliyefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, hukumu yake anatakiwa kwanza alipe ile siku, kisha atoe kafara. Kafara maana yake ni kikomboleo. Kafara yake itakuwa katika moja ya mambo matatu: aidha itqu raqaba, aache huru mtumwa. Sasa hivi zama za utumwa tayari hazipo, kwa hiyo kama hazipo afanye nini? Fa in lam yajid, kama akupata huyo mtumwa, fasiyamu shaharaini mutatabiaini, basi afunge miezi miwili mfululizo, adabu yake afunge miezi miwili mfululizo. Inaonyesha jambo hili namna gani lilivyokuwa zito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufunga miezi miwili si mchezo. Huo mwezi mmoja tu kila mtu anaombea ule mwezi uishe ili mradi aweze kula mchana. Leo ambaye miezi miwili mfululizo bila ya kufungulia ni mtihani kwa kweli. Hukumu ya tatu, fa in lam yastati, kama ikiwa akuweza kufunga miezi miwili mfululizo, fa it'amu 60 miskina, atoe chakula awape maskini 60. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, hii ndiyo hukumu kwa yule mtu ambaye atakayefungulia mwezi wa Ramadhani, lakini kufungulia kwake alikuwa amefanya tendo la ndoa ndani ya mchana wa Ramadhani. Hukumu ya kwanza, kwanza anatakiwa alipe ile siku, kisha atoe kafara. Kafara yake kama nilivyosema, ache huru mtumwa, au akikosa afunge miezi miwili mfululizo, au awape chakula maskini 60. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tu wenye kuwafanyia kazi ambaye tuliyasikia. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe sisi na kufanya taati mbalimbali. Inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa sanna bi malaikatihi almusabbihati bi.